Au tuseme muungano wa Tanzania. Tumeamua tutumie siku hii ya kuadhimisha muungano wetu kwa kuja kuungana na wamama ambao wamelazwa hapa katika hospitali ya Ocean Road wakiwa na maumivu ya aina mbalimbali, na tumekuja kwa niaba ya kanisa letu la Mikocheni B Assemblies of God Mlima wa Moto, ambalo linaongozwa na mama mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare mbunge. Na tumekuja hapa, tumewaona wakina mama, tumewaletea vizawadi kidogo, lakini pia tumeongea nao, tumeomba nao, wamefurahi na sisi pia tumefurahi, maana tumetimiza pia maagizo ya Mungu kwamba tusiache kutenda mema kwa wenzetu. Tumeona ni vema siku hii ya muungano leo tuungane na wagonjwa ambao wako wodini. Basi tumefanya hivyo kwa msaada wa Mungu, na yote sifa na utukufu tunamrudishia Mungu wetu.
Tumeleta vitu hivi kwa sababu tunajua uhitaji mkubwa wa kina mama wenzetu walioko Ocean Road. Unavyoviona mbele yetu hapa, tumeleta pedi, tumeleta sabuni za kuogea na za kufulia, tumeleta mafuta, tumeleta kanga, kwa sababu kina mama wote wanahitaji kanga, wote tunajua. Na tumeleta vitu mbalimbali, sukari tunazo hapa. Kwa hiyo tumewaletea kina mama wenzetu ili wajisikie vizuri, wauone upendo wa Kristo, lakini pia wauone upendo wa mama yetu Gertrude Rwakatare. Lakini sio hilo tu, waone upendo wa kina mama wengine kwa jinsi ambavyo tunasikia kuwajali wenzetu. Kwa hiyo unapomjali mdogo, Mungu pia anakuona. Kwa hiyo sisi tumeona hawa ni watu ambao wanahitaji kufarijiwa. Kwa kweli wako katika matatizo, lakini tumekuja mahali hapa ili tuwafariji. Tunaonyesha tu upendo wa Kristo. Ndicho kilichotuleta mahali hapa. Kwa hiyo tunatoa wito wakina mama wengine walioko katika sehemu mbalimbali wakiwiwa kwenda kutembelea wagonjwa, wakina mama wengine wenye mahitaji mbalimbali, huwa inakuwa ni vizuri.
Hakika tunamshukuru Mungu kama kanisa la Mlima wa Moto chini ya Mheshimiwa Bishop Gertrude Rwakatare. Leo imekuwa ni siku ya muungano, na kama Watanzania tumeungana pamoja, especially wakina mama. Tumekuja kuwaona wamama wenzetu tukiwa tumeagizwa na kanisa na kiongozi wetu Bishop Gertrude Rwakatare kwa kuja kuwafariji wenzetu ambao wako katika majonzi, kwa sababu kama sisi watumishi wa Mungu, Biblia inasema tulie na wanaolia. Kwa hiyo tumekuja kulia na wanaolia, kwa sababu hawa watu walioko mahali hapo wengi wamekata tamaa kwa sababu wana magonjwa mazito. Lakini siku ya leo tumekuja kuwatia moyo, tumewashika mkono, tumewaombea. Wanahitaji maombi na tumewaombea. Neno la Mungu pia linasema katika Wagalatia 6:9 kwamba tusichoke kutenda mema. Kwa hiyo unapotenda mema unatenda juu ya Mungu mwenyewe, unamfanyia Mungu mwenyewe. Unapofanya wema kwa mwenzako unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo wakina mama wale wamefurahi na tunajua Mungu amefurahi. Yaani tunawaomba Watanzania wenzetu uweze kuguswa kwa namna moja au nyingine, uwe baba, uwe mama, uwe kijana, hawa ni Watanzania wenzetu, ni wanadamu kama sisi. Ukipata chochote kitu, njoo watembelee, wanahitaji faraja, wanahitaji kuonyeshwa upendo. Na Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe alituagiza kwamba tupendane. Kwa hiyo ukiwaletea chochote watafarijika. Kwa hiyo kama Mlima wa Moto tumefanya kidogo kwa kuwakilisha kanisa. Bishop wetu Gertrude Rwakatare kama kiongozi wetu mkuu ametuagiza tuje tuwaguse, na tumewagusa, tumefurahia kwa kweli. Tumeona ni siku ya muungano ambayo imefanyika kwa baraka kwetu kama Mlima wa Moto. Yesu aliye hai, tunainua taifa letu la Tanzania, na sisi tukiwa sehemu ya Tanzania. Mungu aliye hai, tunawakilisha Watanzania wote. Tukikabidhi mikononi mwako amani katika taifa letu, muungano wa taifa hili Bwana, ambao uliunganisha mwenyewe ukadumu Bwana, na ukadumishwa na upendo wako Bwana Yesu. Tunakabidhi taifa letu lote mikononi mwako, tunamkabidhi rais wetu mikononi mwako, tunakabidhi uongozi wote wa juu, makamu wake katika jina la Yesu. Tunamkabidhi hata waziri.